Ujambo mtazamaji, na karibu tena kwa kipindi kingine cha Ushauri wa Jamii. Na leo tunaongea kuhusu jinsi ya kumshughulikia adui. Okay? So, ni rahisi sana kuwa na adui unayefikiria ni rafiki. Na ni rahisi sana kuwa na rafiki unayemfikiria ni adui. Kwa hivyo pana haja sana ya kuelewa hakika, kwa uhakika, kuwa na uhakika adui ni nani na rafiki ni nani. Na somo la leo tunapoongea juu ya kushughulikia adui, tunaongea jinsi ya kuishi maisha marefu hata kama unajua adui yako ni nani. Na tunapoongea jinsi ya kuishi maisha marefu, tunaongea juu ya kuishi bila athari za yule adui. Kwa hivyo, karibu tuandamane hadi tamati. Ile miaka tulipokuwa katika shule tukifunzwa, alikuja mwalimu mmoja, nitamtaja jina lake kwa sababu anajulikana katika dunia nzima. Alikuwa ametoka Singapore. Alikuwa anaitwa Dr. Suraj Raman. Dr. Suraj Raman alitufundisha mambo mengi juu ya kukomaa kiroho na kujiendeleza. Na mwalimu huyu alituambia hivi ya kwamba maadui ni wengi sana ambao hatuwajui kuliko wale tunaowajua, na kwamba maadui tusiowajua tunaweza kula nao, tunaweza kunywa nao, na tunaweza tembea na wao, kucheka na wao na kupiga stori na wao, kwa sababu hatuwajui. Lakini mara tu tunapowajua, unakuta mambo yanabadilika. Sasa swali ni, je, shida ni yule adui ama shida ni kule kujua? Kwa sababu yule unayemfikiria unamchukia, unamchukia kwa sababu kuna kitu unajua kuhusu yeye ambacho si kizuri, ambacho kinaweza kuwa kinanuia kukudhuru wewe. Kwa hivyo mara nyingi unakuta watu huchukia mtu kwa sababu wana hofu ya kwamba yule mtu anaweza kuwafanyia madhara kwa njia moja au nyingine. Kuna watu huchukia mtu kwa sababu wanafikiria atawafanyia madhara ya kiroho, atawaroga, atawapoteshea njia ya maisha yao, atawaibia nyota yao. Kuna wengine huchukia mtu kwa sababu wanasema yule ni adui yangu, huwa akiongea anaongea mambo mabaya kunihusu. Kuna wengine huchukia mtu kwa sababu wanasema yule ni adui yangu kwa sababu nilimwomba kitu fulani hakunipa, kwa hivyo yeye huwa ananichukia. Na kwa hivyo chuki na uadui ni vitu ambavyo viko kwa hii dunia. Na swali ni, kwa sababu viko kwa dunia, utaishije katika dunia iliyo na chuki na uadui? Basi nitakuwa na kueleza jinsi ya kuishi katika dunia ya namna hiyo. Na napenda niseme hivi, watu wengi hawajui kwa nini huwa wanafanya mambo. Hata huyo adui yako hajui ni kwa nini anakuchukia. Na wewe unaweza kuwa kile unafikiria ndio sababu kwa nini yeye anakuchukia, hata sio hicho. Inaweza kuwa kuna sababu nyingine ambayo hata sio ile unajua, ni ingine tofauti. Kwa hivyo tunapoongea juu ya kumshughulikia adui leo, tunaongea mambo yaliyo ndani kuliko vile unavyofikiria, kuliko vile unavyosikia, kuliko vile unavyoelewa wewe. Na napenda nikwambie hivi kulingana na ufahamu wangu, na kulingana na masomo niliyoyapata kutoka katika vitabu mbalimbali. Adui usiyemjua ni mbaya kuliko yule unayemjua. Number 2, kuna chanzo cha chuki, na usiposhughulikia chanzo cha chuki itakuwa bado huwezi maliza ile chuki. Kuna watu ambao huwa wanafikiria ukimzima adui, ukimnyamazisha, ukimwondoa katika maisha yako, kwamba maisha yako yatakuwa mazuri. Lakini study inaonyesha ya kwamba huwezi ishi bila adui, kwa sababu ule unayemchukia ukimwondokea, mahali unaenda huwa panatokea mwingine, na huyo ambaye ametokea ukimzima anainuka mwingine. Hata Yesu alisema ya kwamba maadui wa mtu watakuwa ni wale wa jamii yake. Basi kama adui ni mtu wa familia, utawezaje kujitenga na yeye? Hata uende mbali vipi, mko damu moja na yeye. Kwa hivyo kitu kinachofaa ni kujua utaishije katikati ya maadui. Kama wanaanza kwa nyumba yako, utaishi vipi? Utaishi vile ulimi huwa unakaa katikati ya meno, na unaweza kusaidiana na meno kutafuna chakula bila meno kuuma ulimi. Kwa maneno mengine, utaishi kwa hekima. Ukiwa na hekima, unaweza kuishi katikati ya adui na akakosa kukuangamiza. Lakini kuna mambo kadhaa ambao unafaa kuyajua ndio uweze kushughulikia huo uhusiano wako na maadui zako. Sawa sawa, eh? Sasa katika familia ni kitu cha ajabu sana. Unaweza kuta watu wanachukiana tu bure, na kile naita bure huwa si bure kwao. Wanakuwa na visababu vya kuchukiana kama nilivyovitaja pale mbele. Lakini napenda nikwambie hivi, mtu mmoja anaitwa Thomas Aquinas, a philosopher, alisema kila kitu kina chanzo chake. Kwa hivyo ukiona mtu anakuchukia, kuna chanzo cha hiyo chuki. Na ukiangalia vizuri, ukiingia katika masuala ya kiroho, chanzo cha chuki ni shetani. Kwa sababu tunamwona shetani ndiye aliingia katika shamba la Eden. Wazazi wetu wa mwanzo, manake sisi wanadamu tuna mwanzo, tuna chanzo chetu. Sasa wazazi wetu wa mwanzo walikuwa ni Adam na Eve. Sasa Adam na Eve, maandiko inasema waliishi katika shamba lilikuwa linaitwa shamba la Eden. Katika hilo shamba la Eden kulipandwa miti pale, na Mungu akasema mnaruhusiwa kula matunda ya miti hii yote, ila matunda yaliyo katika tunda lililo katika ule mti ulio katikati ya shamba hilo msile. Na siku moja wanaenda kutembea kuangalia matunda, miti ya matunda inavyofanya kazi pale. Wanakuta ule mti umezaa matunda yake, umezaa vizuri, matunda ya kupendeza pale. Kitu cha ajabu ni kwamba hatujui nani alikuwa anakula yale matunda. Kuna watu hufikiria kwamba nyoka, maana alikuwa anakaa kwa ule mti, anaweza kuwa ndiye alikuwa anakula yale matunda. Mungu aliwaonya akawaambia, msile ule mti ulio katikati ya shamba, na akawaambia siku mtakula ule mti mtakufa. Siku hizo nyoka walikuwa wakiongea, na nyoka walikuwa na miguu, walikuwa wanatembea kama vile mjusi kafiri. Wanyama karibu wote walikuwa wanaongea na watu. Siku hiyo basi nyoka akaongea na mwanamke na akamuuliza, madamu, ni kweli kwamba Mungu alisema msile matunda yote ya miti ya shamba? Yule mama wa kwanza pale akamjibu akasema, si kweli. Mungu alisema tunaweza kula matunda yote ya miti ya shamba, lakini ule mti wa kujua mema na mabaya, Tusile, kwa sababu siku ile tutakula tutakufa. Nyoka akamjibu akamwambia, si kweli, hamtakufa. Mungu alijua mtafanana na yeye. Sasa nyoka anabadilisha kauli la Mungu pale. Na yule mama alipoambiwa hatakufa, akaangalia ule mti, akaona umezaa lile tunda, akaona ni tunda nzuri linapendeza macho. Akaona linafaa kuliwa kwa kumpatia mtu afya, na akaona linaweza mletea mtu uzima. Pale ndipo akanyosha mkono pale, akakata, akala. Hivyo wamekula ile tunda, wamejiangalia, ye akachukua mwenyewe ule mama akampatia na mzee wake Adam pale. Wamekula. Wamekula hivyo, kujiangalia hawana nguo. Utukufu wa Mungu ulikuwa unawafunika umekwenda. Wanajiangalia wanakuta hakuna vazi lolote wako nalo. Wakajikuta wako uchi. Wakaamua sasa wakate majani pale wajifunike, ndio ule uchi wao usionekane. Alafu wakaingiwa na hofu katika moyo wao, kwa sababu wamejua wamemwasi Mungu. Wakaamua kutoroka kwenda mbali, na walipoenda mbali Mungu akaja akasuluhisha yale maneno, akaweka uadui. Mungu mwenyewe aliweka uadui katikati ya uzao wa mwanadamu na nyoka. Baadaye sana ndio tunakuta nyoka alikuja kufananishwa na shetani. Maandiko matakatifu yanaongea juu ya joka wa zamani. Na mwanadamu akawa sasa uzao wake ndio utakuja baadaye huko mbele mbele ukuje kumzaa Yesu. Basi kukawa kuna uadui upo katikati ya mwanadamu na shetani. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba shetani ni adui ambaye huwa anazunguka zunguka akitafuta mtu yeyote ndio aweze kumuingia na kummeza ama kuharibu maisha yake. Kwa hivyo mtu anapokuchukia, chanzo cha ule uadui ni shetani. Lakini mara nyingi tunaangalia watu tunaona ya kwamba huyu mtu ndiye anayenichukia. Pana haja ya kuuliza kwa nini ananichukia. Mara nyingi kama watu tunatoa visababu. Unakuta mtu anasema huyu mtu anafanya profiling, eh? Anatuchukia kwa sababu sisi ni wa kabila fulani. Anatuchukia sisi kwa sababu ni wa kabila ile. Ananichukia mimi kwa sababu mimi ni mweusi, mimi ni mweupe. Ananichukia juu mimi ni mwembamba, mimi ni mkubwa. Ananichukia juu niko na cheo. Ananichukia juu yeye ni mdogo. Ananichukia kwa sababu nilizaliwa mbele yake, akazaliwa baadaye. Watu wana visababu vingi sana kwa nini chuki imo katikati ya watu. Maanake hakuna adui pasipokuwa na chuki. Chuki ikiondoka, uadui unatoka. Kwa hivyo watu wanatoa visababu vingi sana. Achukia mtu hakukupatia chakula, unamchukia hakukupatia pesa, unamchukia hakukupatia kazi, hakukupatia cheo. Na hata akikupa unatafuta kisababu kingine bado cha kumchukia. Unasikia wengine wamejawa na chuki mpaka anasema siwezi taka kumsikia huyo mtu akiongea, ama siwezi kutaka kumuona karibu na mimi. Na watu wengi hawajui chanzo cha uadui ni shetani. Kwa hivyo watu wote wanaochukiana kwa hii dunia wako kwa mission ya kuchukiana, inaitwa mission ya shetani. Kwa sababu matunda ama tunda la kuchukiana baadaye ni kuangamiza, kuangamizana. Mtu akichukia mwingine baada ya kukaa na yeye kwa muda, ile chuki kizaa ikishakuwa kubwa imezaa, inazaa maangamivu ama maangamizo. Na kwa hivyo ni vyema uyatafakari hayo. Sasa dunia yote imejaa chuki kwa sababu shetani alikuja huku na yeye huwa anaweka chuki. Swali ni anaweka chuki aje? Yeye huingia katika mawazo. Tunamuona Petro wakati mawazo yake yalipoingiliwa na shetani, Aliweza kujaribu kumzuia Yesu kuleta upendo kwa hii dunia. Kwa hivyo shetani hudanganya watu kwa mawazo yao, akawasababisha kujua na kuamini na kuhakikishiwa na kutetea vitu ambavyo vinakaa kweli ijapo si kweli, kwa sababu anapenda kujificha. Yesu aliongea habari ya nyoka akasema nyoka ni mwerevu sana, huwa anapenda kujificha. Na kwa hivyo shetani hupenda kujificha ndani ya kitu inaitwa reasoning. Kwa hivyo anakupea reason ya kusema huyu mtu ni mbaya kwa sababu ya hili na hili na lile na lile. Na kwa hivyo ukishasema ni mbaya, si kwamba unasema ni mbaya, ni kwamba sasa umeanza kuhubiri ile habari ya chuki. Lakini Mungu aliyetuumba sote, akaumba wanaume, akaumba wanawake, kuna mambo alifanya. Number one, aliweka kila mtu mahali pake kwa wakati wake. Wale walio huko bara Ulaya aliwaweka huko, walio katika Far East aliwaweka huko, walio Middle East aliwaweka huko, walioko Marekani aliwaweka huko, na walio Afrika alituweka huku. Mungu huyo huyo ndiye aligawanya nchi hii ya Kenya, akasababisha tuwe na kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, na huko huko akaweka watu. Na hao watu aliowaweka huko aliwapatia kazi zao za kufanya. Akawapatia mashamba, akawapatia ukulima, akawapatia vyombo vya kulima, na akawapatia njia ya kujipatia namna ya kuishi. Wengine akawapa samaki walime samaki, wengine akawapa mahindi walime mahindi, wengine akawapatia ng'ombe walime ng'ombe na mifugo, ndio wajipatie namna ya kuishi. Maisha yalivyoendelea, ikaonekana watu wamezidi kuwa wengi, wanahitaji usimamizi. Akawachagulia wazee waweze kuwasimamia. Kwa hivyo kila kitu kinatokana na Mungu. Sasa wale wazee wanapowasimamia pia wanahitaji kusimamiwa. Lakini kila kitu kinatokana na Mungu. Na kama nilivyosema, Mungu aliweka kila mtu mahali pake kwa wakati wake. Zaidi ya hayo, Mungu aligawia kila mtu kitu chake kwa wakati wake. Unakuta kama amekugawia mali, amekugawia utajiri, amekugawia cheo, amekugawia kilicho chako kwa wakati wako. Ukimaliza kuimiliki kwa wakati wako, hata asipokuchukulia mtu, asipokuibia mtu, unakuja unazeeka, unaviacha, unaachia watoto wako. Kama watoto wako hawakupewa hayo maeneo, wanauza zile vitu, wanaenda kule Mungu aliwatengea. Kama wewe mnatoka mashariki ama unatoka kusini ama kaskazini, mahali uliwekwa, ikiwa watoto wako hawakutengewa pale, wanauza vitu zako zote, wanakwenda, ama wanaziacha tu, wanakwenda, kwa sababu Mungu aliweka kila mtu mahali pake kwa wakati wake. Sasa chuki ni ya nini? Hakuna haja ya kuchukiana kwa sababu kila mtu aligawiwa kitu chake. Sababu moja ya chuki tulishasema ni shetani. Lakini reason anayopatia watu ni kwamba kuna mtu ako na vitu vilivyo vyako, ama ana ng'ombe zako, ama ana pesa yako, ama ana watu wako, Ama ako na mashamba yako, ama ako na mimea yako. Lakini hiyo reason anayokupea sio reason Mungu anakupatia, ni reason shetani anakupatia, ndio akupe sababu ya kuchukia mtu. Yesu akiongea alisema hivi, shetani ako na mission tatu kwa hii dunia na akaongeza moja ya nne. Alisema shetani akitokea yeye huwa anakuja ndio aibe. Ukiona wizi, mtu hajatosheka na kile Mungu alichompa. Ukiona wizi, kuna shetani mahali. Namba 2, Yesu akasema shetani huja ndio aangamize. Ukiona uangamivu wa watu na mali, kuna shetani pahali. Namba 3, Yesu akasema mauaji. Ukiona kuna mauaji ya watu, ya mifugo, mauaji yasiyo ya kawaida, hata ya kawaida, mara nyingi kunakuwa kuna shetani mahali. Ni kweli kwamba mauaji karibu yote ni ya shetani. Hata ile ya kuzeeka unakufa, tulikuwa tusife kama angedanganya pale katika shamba la Edeni. Kwa hivyo yeye alikuja kuua, kuharibu na kuiba. Shetani hufanya hayo. La nne, Yesu akasema yeye ni muongo. Yeye shetani alikuja kudanganya mawazo ya watu. Anawadanganya, anawaambia kile ambacho ni kibaya ni kizuri, kuwa ni kizuri, na kwamba kile ambacho ni kizuri anawaeleza watu kwa akili zao kuwa ni kibaya. Kwa hivyo jinsi ya kumshughulikia adui, jambo la kwanza ni kujiuliza, je, ninaloliwaza mimi ni kweli au nadanganyika? Kwa sababu tangu kama tulivyotangulia kusema ni kwamba inawezekana wale unafikiria ni adui ni marafiki, na wale unaofikiria ni marafiki ni maadui. Kwa hivyo pana haja sana ya kuliwaza hilo. Watu wengi hawajajua ya kwamba unafaa kufikiria sababu ya mambo, na tayari nishakwambia ziko sababu kadha wa kadha. Sababu moja ya chuki ni shetani. Sababu ingine ya pili ni kukosa kujua kile Mungu alikupatia. Unaanza kufikiria mwenzako ana chako. Pana haja ya kufikiria Mungu alikupa nini. Sasa kuna story katika Biblia, story tatu ambazo ningependa tuzifikirie. Story ya kwanza ni story ya mtu anaitwa Msamaria mwema. Msamaria mwema anatembea, ako juu ya punda wake. Punda alikuwa mnyama wa amani, na ndio Yesu alipompanda pale watu walijua mfalme anakuja kwa amani. Katika nchi yoyote mfalme angepanda punda, ilijulikana yuaja kwa amani. Angepanda farasi, ilijulikana yuaja kwa vita. Sasa Yesu amepanda mnyama moja anaitwa punda, yuaingia Yerusalemu, watu wakajua mfalme amekuja, kama amepanda mwanapunda amekuja kwa amani. Wakavua mavazi yao, wakaweka chini, akakanyanga, wengine wakaekelea juu ya punda akakalia. Ilikuwa raha sana, kila mmoja anaimba hosana, hosana, amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Lakini hivyo ndivyo Msamaria naye amepanda punda, yuaenda safari zake za amani. Amekuta bwana mmoja amepigwa na wakora pale vibaya sana, ameanguka, ana vidonda, ameumia, ako hali mahututi. Akashuka, akasimamisha punda wake kando, akashuka, akamchukua ule bwana, akamwekelea kwa gari lake lililokuwa linavutwa na punda, akaenda naye mpaka akampeleka kwa hoteli fulani ndio afanyiwe matibabu. Na alipokuwa anafanyiwa matibabu pale, Msamaria hakuwa na hela za kutosha, akasema mimi nitakuja kulipa zilizosalia, lakini huyo mtu atibiwe na aende. Kumbe ule bwana alikuwa Myahudi. Na kama tunavyojua, tukiangalia katika uhusiano wa Yesu na Msamaria, mwanamke Msamaria, ni kwamba hakukuanga na utangamano mzuri katikati ya Wasamaria na Wayahudi. Na ndio sababu huyu Msamaria anaitwa mwema, kwa sababu Wayahudi walijua ya kwamba Wasamaria wote ni wabaya. Historia ya Wasamaria ni kwamba walikuwa watu waliochanganya mila, walichanganya mila ya kiungu na wakachanganya mila za ushetani. Na sasa ndio sababu Wayahudi, manake wao walikiri kwamba wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu, ndio sababu wakawadharau hawa. Hivi kwamba wale walikuwa nusu Wayahudi, nusu watu wa mila ya kishetani ama ya kimataifa. Ndio wakaamua kwamba hata hekalu zao hawataingia, kila mtu aende kwa hekalu yake. Hawa Wayahudi wakasema tunaabudia Yerusalemu, na wale wa Samaria wakasema tunaabudia kwenye milima kule. Na kwa hivyo walikuwa hawatangamani katika hali zote. Kwa maneno mengine walikuwa maadui. Lakini cha ajabu ni kwamba huyu Msamaria alishuka, akamchukua ule adui yake, akampeleka, akamlipia deni la matibabu. Baadaye deni halikutosha, akasema nitakuja kukamilisha. Alafu Ameshambeba, na kabla ya kumbeba alimwagia mafuta, akamfanyia first aid pale, akamfunga vidonda vyake, alafu baadaye akampeleka hospitalini. Alimfanyia upendo ingawa alikuwa adui yake. Number 2, tunaona mtu anaitwa mtoto mpotevu. Mtoto mpotevu alikosana na baba yake kwa sababu ya kuitisha mali yake kabla ya wakati. Na hivyo ndivyo, kwa sababu hakupewa na baraka, hakuwa na baraka kule mbele. Kuna mtu anaweza sema kwa nini nimesema walikosana? Maandiko matakatifu yanasema ukiwatii baba na mama wazazi wako, mambo yako yatakuwa mema na utaishi muda mrefu. Sasa huyu mtoto ametoka kwa wazazi wake, mambo yake hayajakuwa mema na maisha yanaenda kuharibika. Kwa hivyo ninavyoangalia mimi ni kwamba, na ninavyotafsiri, wazazi wake hawakumwachilia kwa wakati unaofaa. Hawakupenda, hawakufurahia hilo kwamba alikwenda. Na ndio sababu maisha yake yakaharibika. Alikuwa na utajiri mwingi, zikapotea zote. Alikuwa na maisha mazuri, yakaharibika yote. Akatafuta kibarua, akaajiriwa na mtu ambaye hakutaka kumlipa. Ikawa tu ako na rafiki tajiri, lakini hata ule tajiri hamsaidii. Maisha yake yakawa yanazorota. Tunaona wakati ameamua kurudi, babake bado alikuwa na upendo, akampokea na akasema aondolewe mavazi machafu, aoshwe vizuri, avalishwe pete la upendo, akaribishwe na afanyiwe karamu kubwa. Hayo yalitokea kwa sababu yule baba alikuwa na upendo mwingi ndani yake. Hakuangalia chuki, hakuangalia yale matendo mabaya aliyofanya yule mtoto na venye aliharibu jina lake katika nchi ya kigeni, ila alimpokea. Haya, kuna mtu wa tatu, naye huyu ni Yesu. Alipokuwa kwa hii dunia, Yesu alikuwa na adui mmoja ambaye alikaa naye kwa huduma yake. Wale ambao ni viongozi wa kanisa ama viongozi wa serikali, unaweza kuwa na mtu unayejua ni adui, lakini kulingana na Biblia, Yesu alikaa na huyu mtu kwamba ni adui yake, akakaa tu naye. Alikuwa na uwezo wa kumwangamiza, lakini hakumwangamiza. Akakaa naye mpaka dakika ya mwisho. Wanakuja kuachana. Hata Yesu anajua huyu ndiye atakayemsulubisha. Wanakuja kuachana, na siku ile wanaachana bado Yesu anamwambia my friend. Hata siku ile anakuja kumsulubisha pale, kumsaliti, anakuja na askari wanamshika, bado anamuita my friend. Kwa sababu Yesu alijua jinsi ya kushughulikia adui. Sasa kibibilia kuna mambo kadhaa tunafaa kujifunza kuhusu kumshughulikia adui. Number 1, ili uweze kumshughulikia adui vizuri, lazima ulijue kusudi lako. Wewe ni nani? Kwa nini Mungu alikuweka kwa hiyo nafasi? Kwanza ujijue kulingana na venye Mungu anavyokuangalia, si vile watu wanavyokuangalia. Kwa nini Mungu alikuweka kwa hiyo nafasi? Kwa nini Mungu alikupatia hiyo mali? Kwa nini Mungu alikupa hao marafiki ama alikupatia hiyo jamii? Kwa nini Mungu amekuweka katika huo upande wa dunia? Ni kwa lengo gani Mungu alikuweka pale? Na pia ujue wewe kwa hii dunia umekuja kukamilisha mission gani. Uifahamu vizuri kabisa. What are you here for? Kusudi lako la kuwa dunia. Kando na haya mambo ya muda mfupi mfupi, kusudi lako la maisha yote uliletwa kama nani kwa hii dunia? Number 2, ni lazima umsome adui yako, umjue. Kwa sababu yule unayefikiria, kama tulivyosema, waweza kuwa yule mtu unayemfikiria ni adui ni mjumbe kutoka kwa Mungu ambaye ametumwa ndio akurekebishe uweze kufaulu katika mambo ya maisha yako. Kwa hivyo unafaa umsome ujue ni adui kweli ama si adui. Inaweza kuwa wewe unamtafsiri vibaya. Msome kwanza ujue kabisa, ujue njia zake, ujue maneno yake, ujue maisha yake, ujue mwenendo yake, umsome. Ukishamsoma vizuri, ukishamuelewa, ndio ujue kwamba huyu nilimdhania ni adui, kumbe ni rafiki.
Ama pia huyu nilimdhania ni rafiki, kumbe ni adui. Number 3, huyu mtu ni lazima umruhusu aishi na wewe uishi, kwa sababu usipomruhusu aishi na yeye anaweza kuwa na mpango wa kukuzuia kuishi. Lakini anapoishi, mruhusu afurahie maisha yake, kwa sababu anajibu kwa Mungu wake vile wewe unavyojibu kwa Mungu wako. Kwa hivyo maisha yake si yako, maisha yake ni ya Mungu. Huyo Mungu unaitaka Mungu wako ndiye Mungu wake, na anajua kwa nini alimweka huyu kwa hii dunia. Huyu Mungu ndiye atajua atamuondoa lini duniani, ndiye anajua kwa nini amemweka hapa, na anajua ni kwa nini yuafanye mambo yale anayoyafanya. Kwa hivyo unamruhusu aishi kwa sababu haujui Mungu ana mpango gani na maisha yake. Na pia number 3, angalia huyu mtu anachangia nini katika maendeleo ya kile Mungu amekupatia. Saa zingine tulipokuwa katika shule tuliambiwa kwamba amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Hivyo ndivyo walivyotazama wahenga. Sijajua sana ukweli wa hicho kigezo, lakini ninachoelewa ni kwamba wakati kuna adui, wewe huwezi kaa bila kuwa macho. Kwa sababu Yesu alisema hivi, mwenye nyumba angejua ni wakati gani adui anakuja ama mwizi anakuja, angekaa macho na ile nyumba yake haingevunjwa. Kwa hivyo ukiwa naye jiulize anachangia nini katika maisha yako. Aya, la tano, usimchukie adui yako. Kwa sababu gani? Yesu alisema mpende adui yako. Huo ndio ujumbe kutoka kwa Mungu kwa wote wanaonisikiliza, ya kwamba mpende adui. Nilipokuwa nawaza kuhusu neno hilo, Mungu alisema mpende adui, niliwaza kwa undani na nikauliza, kwa nini Mungu kasema tumpende adui? Kwa kawaida kama watu tukimwona adui tunataka kumuondoa, lakini unakuta ukimuondoa huyo adui ana watoto wake. Ukiondoa watoto wake wana cousin zao. Ukiondoa cousin zao wako na anko zao. Ukiondoa anko zao wako na... Sasa utaondoa watu wote, baadaye utabaki katika dunia peke yako, na wewe utakuta sasa maisha yanakuwa magumu. Wakati Mungu aliwatuma Waisraeli katika nchi ya ahadi, aliwaambia mko na maadui mnafaa kuangamiza, lakini siwezi kuwaruhusu muangamize wote, kwa sababu mkiwaangamiza wanyama watakuja na wataanza kuwavamia. Kwa hivyo pana haja ya kujiuliza kitu moja. Huyu adui ambaye ako kwa hilo shamba ama dunia hii, manake hii dunia ndiyo shamba la Bwana. Mungu amemweka hapa kwa sababu gani? Manake ipo sababu, na ukiijua unapata kufaulu katika maisha yako. Kwa hivyo umpende. Sasa nilikuwa nauliza, utampenda vipi adui? Na nikaja kuelewa kwa nini Mungu alituambia tumpende adui. Mara nyingi unakuta adui ni yule mtu anakuchukia. Sasa ukimchukia anayekuchukia, psychologically umereact. Kwa Kiingereza inaitwa kureact. Yaani umejibu kwa hasira. Kwa maneno mengine, amekupandisha zile hasira zake. Kama basi amekupandisha zile hasira zake, ashakutawala tayari. Kwa hivyo ni vizuri sana kufikiria swala hili kwamba adui yule anayekuchukiza, ukimchukia kwa sababu anakuchukia, amekutawala. Na kwa hivyo Yesu alisema mpende adui yako. Na ukishampenda umwombee. Sasa nilikuwa nauliza, kumpenda adui ni kumpenda vipi? Paulo katika kitabu cha Warumi anasema adui yako mpatie chakula. Kwa sababu unapompatia chakula, na kama kuna baridi mpatie vazi la kuvaa. Hiyo ndio namna ya kumtawala na kumtiisha adui, kumpenda. Ukishampenda hajakutawala, kwa sababu ungechukua ile chuki yake ingekuwa ni yeye anayekutawala. Kwa hivyo unachukua upendo, unamzidisha na upendo, unampa chakula, unampa nguo, unampa ulinzi, unampa amani, unahakikisha ameishi maisha mazuri hata kama ni adui. Namna hiyo umeushinda ule uadui wake, kwa sababu haureact kulingana na yale. Ingawa jambo hili ni ngumu, lakini kwa Mungu yale yasiyowezekana na watu yanawezekana kwa Mungu. Love your enemies. Sasa katika family ya watu walioana, unakuta kuna wakati watu wanakuwa na ugomvi. Na ugomvi katika familia, kuna ugomvi unachukua muda mrefu, kuna ugomvi unachukua muda mfupi, na ugomvi saa nyingine unakuja unazaa faraka, faraka baadaye inakuja inazaa chuki, chuki baadaye inazaa kutengana, kule kutengana kunakuja kunazaa talaka. Kama ukimsikiza Mtume Paulo alisema hivi ya kwamba mkiongozwa katika Roho hamtayatimiza mapenzi ya mwili. Kwa sababu maneno kama haya tunayoongea kama chuki, faraka, uzushi, husuda, haya yote ni matokeo ya mtu anayeishi katika mwili, mtu ambaye haongozwi na Roho wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu ni wa upendo. Na Roho wa Mungu ndiye alisababisha Yesu azaliwe. Na Yesu alipozaliwa, maandiko inasema alikuwa ametumwa na Mungu. Na kwa nini Mungu alimtuma Yesu kwa hii dunia? Maandiko yanasema Mungu alipenda dunia, akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila atakayemwamini mwanaye asipotee. Kwa maneno mengine, kupotea ni kuangamia. Asiangamie katika chuki, lakini awe na uzima, awe na maisha yasiyokuwa na chuki, maisha yaliyo na amani, maisha yaliyo na umilele ndani yake, awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu alitumwa ndio aje ashughulikie hili swala la chuki. Paulo alisema hivi, kabla ya Yesu kuja, sisi na Mungu tulikuwa maadui. Tulikuwa tuna gap kubwa. Tulikuwa tunachukia Mungu na yeye Mungu alikuwa anatuchukia kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa sababu Mungu huchukizwa na dhambi. Na kwa hivyo mtu akishika dhambi, Mungu anamchukia. Sasa tulikuwa katikati yetu na Mungu pana bonde kubwa sana. Na lile bonde lilikuwa hatuwezi kuvuka kutoka pande moja kufika pande ile ingine. Lakini Yesu akaja, na kwa kifo chake msalabani, ule msalaba ukaweka kitu kinaitwa daraja, ukaweka daraja. Ikawa sasa tunaweza vuka kutoka pande hii ya dhambi, pande hii ya chuki, kufika pande hii ya uzima wa milele ulio na amani, ulio na furaha, ulio na utukufu, ulio na heshima na ulio na upendo ndani yake. Na kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, leo nimekuja nikuletee neno hili. Mungu anasema mpende adui yako, akiwa na njaa mpatie chakula, akiwa na baridi mpatie nguo, akiwa mgonjwa enda mtazame, kama ako jela enda umtazame, kama huyo mtu amepungukiwa hata na kinywaji mpatie kinywaji. Hakikisha ya kwamba unakutana na mahitaji yake, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya kumpenda adui. Swala la kama uadui utadumu ama utaisha, hilo si lako, ni la Mungu. Mungu ndiye anajua, lakini upendo huwa unaushinda uadui nguvu. Kwa hivyo watu wa familia, pendaneni. Katika Biblia wanaume wanaamrishwa kupenda wake zao, na Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia hivi, "This is my commandment, love one another." Na hiyo ndio neno na kuachia Mkenya mwenzangu, yeyote anayesikia Kiswahili katika Afrika Mashariki, neno la Mungu limekuja kwako. Mpende jirani yako, mpende adui yako, mtendee wema, ishi naye vizuri, kwa sababu kwa kufanya vile utakuwa unaleta sura ya Mungu katika maisha yake, kwa sababu Mungu ni upendo. Basi hadi kipindi kingine kijacho, napenda nikomee hapo na nikwambie ukumbuke kulike, kusubscribe na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupokea video zetu tutakapozitoa wakati ujao. Kwa sasa na kuacha na neno hili, upendo huwa unaushinda uovu. So tunapopendana, dunia itakuwa mahali pazuri pa kukaa na kila mtu atajisikia ana ulinzi. Wakenya tupendane, Watanzania tupendane, Warundi tupendane, Warwanda tupendane, kila mtu ampende mwenzake. Asante sana, Mungu akubariki sana. Yesu akae na roho yako. Ni mimi wako Mwalimu Filipo. Mungu akubariki na yote yanawezekana. Asante sana.